Hivi nishajua siri ya Kilonane Domo Zege. Kwa nini amekufa? Je, ndugu zake wakijua watanifanyaje? Si wataniua mimi? Yaani nachoka. Tatizo umbea umenizidi, sijui umbea nitaacha lini.
Moyo wangu unajua hutarudi tena duniani. Nilitamani muda usimame, dakika zisiwe mwisho wetu, lakini mikono yangu ilikupoteza na machozi yakawa urithi wangu. Kifo, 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 mbona umetwaa?
Hivi shoga yangu, unajua sijui kile kifo sijui cha Kilonane sijui Domo Zege kinastabisha.
Shoga yangu wewe acha tu. Yaani amekufa tu ghafla ghafla, yaani hata sielewi maisha ya shoga yangu. Shoga yangu, hebu kwanza tuachane na hiyo mada. Ehe, vipi kuhusu ule pale sanduku kizii shoga yangu?
Afu kweli nilikutana naye ile jana, alikuwa anajinamia analia.
Wewe acha tu shoga yangu. Ninavyosikia pale mtaani kwa baba yao ndo aliwafanya hivyo watoto wake.
Sijui. Mama mwenyewe anajisikiaga hizo taarifa.
Shoga yangu mimi mbea, nitaanza kufuatilia kidogo kidogo.
Haya, shoga yangu. Bana umbe utakuponza. Wewe umjue mtoto bi, ndio mbea zaidi yako.
Sasa hapo nataka kuonyeshana show shoga yangu kwa umbea.
Haya bana, ni yangu macho.
Sawa tutaona.
Haya.
Odi. Dada odi. Dada odi.
Wewe, tangu asubuhi kwa
Kwani wewe shida yako nini?
Shida yangu nini? Nakuuliza hivi umetoka wapi? Tangu asubuhi unarudi saizi hujafanya kazi yoyote, afu nakuona na saizi unasema nini?
Dada mimi sio mwema, wema huo sina. Naomba unipishe niingie ndani.
Tulia. Umndani ulisaidia kulipa kodi, sijui unaelewa.
Ndio.
Nimekuuliza umetoka wapi?
Kwanza baba ashaniruhusu.
Amekuruhusu nini?
Kaniruhusu kufanya mambo ya ovyo.
Mambo ya ovyo hivyo. Na mwenyewe nilivyomwambia kama umesuka mirasta masta yako.
Nimeamua kufumua mwenyewe.
Kufumua mwenyewe? Sasa kwambia tutaumana ndani. Pita.
Habari zenu?
Salama mzima. Salama mzima.
Dukani.
Unahitaji nini?
Nahitaji maandazi mawili, juisi ya 200, jigijia energy na keki mbili.
Asante, karibu tena.
Haya.
Kwani unacheka nini?
Nishapata stori zako, mwanamke mzima unalialia.
Kwani wewe kulia kwangu inakuhusu nini?
Ilo limefiwa.
Wewe umbea, wewe na mdogo wako naomba mnikome. Wewe nikafanyieni watu wote ila sio kwangu.
Kwa umbea wangu tena mimi nimekubuu, umbea siachi. Shoga yangu, kumbe una maandazi. Basi naomba moja.
Acha ulosi mtoka unisema wewe hapa.
Kamoja tu shoga yangu, kamoja tu naomba. Naomba kamoja udugu wangu.
Kamoja kwenu. Ila nakupa tu kamoja.
Da, maisha magumu. Kila siku upande wangu mgumu tu. Unaona ninavyoteseka Mungu wangu. Unanisaidiaje Mungu? Kila siku naandama mimi. Siri zote nazijua mimi. Kwa nini mimi? Ee Mungu, nione na mimi ninavyoteseka. Nishajua siri ya kilo 8 domo zege. Kwa nini amekufa? Je, ndugu zake wakijua watanifanyaje? Si wataniua mimi? Yaani nachoka. Tatizo umbea umenizidi. Sijui umbea nitaacha lini. Ee Mungu nihurumie mimi. Maisha haya ni magumu sana. Nateseka, nani atanisaidia? Mungu nisaidie sana. Ee Mungu da.
Mtoto B. Mtoto B.
Najilaumu sana. Da.
Mtoto B. Mtoto B. Mawazo rafiki, bwana mawazo rafiki yangu.
Oya, acha tu rafiki yangu. Na kitu kikubwa kinachonitatiza maisha yangu.
Kitu gani hicho?
Oya, acha tu rafiki yangu. Inanipasa niwahi nyumbani sasa.
Yangu naenda wapi mbona wakati nakuona na mawazo?
Ah, bwana mimi naenda nyumbani. Bwana tutaonana.
Kwani kuna matobo mangapi?
Kuna tobo moja tu ambayo mbili hapa. Tukiziba ni hapa ndo basi.
Hizi hapo tucheze boli.
Sawa, ngoja nimalizie.
Washikaji zangu vipi hapo?
Sawa.
Nenda. Kwa mablaza mnamjua Toto B?
Eh, Kwani amekutwa na nini?
Tunamjua yule.
Kuta kajiinamia. Alafu kuna kitu kinamtatiza maisha yake hataki kuniambia.
Kitu gani hicho mdogo wangu?
Hata mwenyewe sielewi, hataki kuniambia.
Labda itakuwa ni utoto tu, ana mambo yake, achana naye.
Sawa.
Boli bado tulitoe tukachezee.
Wifi, ngoja nimfuate. Mambo. Poa. Mzima?
Mzima.
Wewe umekaa peke yako au unakumbuka msiba Mozege kilo 8?
Hapa tu nimekaa punga upepo.
Usihuzunike, hii ni safari ya kila mmoja. Usihuzunike, usihuzunike.
Ehe, binti umetoka wapi saizi?
Hapana mamdogo, nilipo ni kwa wifi.
Kwa wifi yako, wifi yako gani nisiyemjua mimi?
Si yule wifi alokuwepo mpenzi wake na kilo 8?
Ah, ndo yule alokuwa mpenzi na mwanangu huyu.
Eh, ndo huyo.
Anaendeleaje? Maana tangu siku ile ya msiba sijamuona tena.
Anaendelea vizuri.
Bado ana majonzi au?
Sijajua, manake nimemkuta akakaa peke yake.
Pole yake. Haya, sasa hivi hapa sasa nenda pale kuna vyombo kaoshe, alafu angalia angalia pale michanga michanga, fagia fagia. Mimi naenda hapo mara moja, narudi sasa hivi, usichelewe.
Sawa mamdogo.
Haya, baki salama.
Hivi unatambua kwamba kuna dawa ya viboko ya vitambi? Kama una kitambi unasubiri nini? Muone huyu dada.
Hello my beautiful customers wa Fertilicious Kiboko ya Vitambi. Happy New Year! Tunashukuru sana kwa support yenu ya mwaka mzima, tangia mwaka umeanza mpaka tumemaliza, mmekuwa mmetusupport sana. Tunashukuru sana. Sasa leo tena niko na product yetu ya Fertilicious Kiboko ya Vitambi. Product yetu hii ni asilia kabisa na imethibitishwa na mkemia mkuu kwa uthibitisho wa umakini kabisa, yani haina madhara yoyote. Product yetu hii inatumika kwa jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume. Kama unavyoniona mimi nimetumia product hii na bado niko na shape yangu. Na niona vizuri, nimetumia product hii na bado niko vizuri kabisa, haina madhara yoyote. Jamani, mwaka ndo hivi unaanza. Unaanzaje mwaka na kitambi? Eh? Holidays tumekula sana mapilau. Tumia vidonge hivi kwa uaminifu mkubwa sana, utaona mabadiliko. Tunapatikana Iringa, Arusha na Dar na mikoa mingine pia tunatuma, hata nje za nchi pia tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Jamani, product hii ni asilia. Tumia uje unishukuru baadaye. Ukianza tu kutumia ndani ya siku 7 unaanza kuona mabadiliko. Karibuni sana.
Director Saidi Kaliango.